Ah, ouch.
You do a head massage like this.
Yeah, daddy unaniweka nyege.
Yeah, stop it.
Unajua.
Nimeona pasta fulani anahug mtoi wake hadi unasema hii ni fatherly bond.
Ndani ni blood.
Yenyewe ni noma. Sasa mi kuna makosa nilifanyanga stima ikipotea, nikahug budangu na kumbe pia alikuwa amehug maid.
Kwani sisi tunaishi na buda wa gani jo?
Ilikuwa ni mbaya.
Watu waliongea vibaya sana, wanasema pasta anashikashika mtoto wake, na sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu anamshika wapi, sijui namshika wapi. That's my kid, that's my girl, ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa akiingia kwa nyumba na karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini
Sijastedi.
Itabidi umetuamsha. Hapa naye tamsha. Babe walai hapa naye tamsha. Sichezi na wewe. Jenerali, umefly ukuja unitese.
Asante.
Mi ni hug, ni hug. Wow. My new sweetheart in town. My new sweetheart in town. This girl ametrend sana, but mimi naelewa. Anasema ni maisha. Alikuwa anatafuta. Lazima afurahishe huyo mwanaume ndiye aone kama atapata kakitu.
Support a sister. Nitanunua. Daddy.
Eh?
Wamesema ninunue deal.
Wamesema ununue? Ah. Waambiwe watume sasa.
Tumeni basi.
Marion, mimi video zako niliziona vizuri. Nikaona kila kitu in detail chenye ulikuwa unafanya. Lakini maana watu wanataka kumtroll saa yote kwa sababu ya videos ambazo zimeleak. Akiwa ameinua miguu juu. Hizo video hata mimi niliona.
Since we last spoke, guys, a lot has happened. Anaongelea nini? Naongelea kuhusu Pastor Kanyari again is trending on a very lakini huyu jamani sijui yani lakini mapasta siku hizi manze yani nawaangalia yani. So apparently amecome to the headlines kwa sababu alikuwa anamshika mtoto wake in a very yani in a very you know hata sijui ni yani sexually way, unaona venye mtoto yani vitu zenye baba hafai kufanyia mtoto yani anafaa mpaka alikuwa na kuna hii video anamshika matiti. Alafu pia kuna hii ingine anamvuta hivi kabisa, anamweka kwa yani anamshika kiuno yani umeona. Alafu pia kuna ingine amemshika kabisa, amempakata yani. Na pia kuna huyu mtoto, kuna mtoto mwingine apparently anasema ni mtoto wake, alikuwa ana massage nywele hivi umeona, ana massage. Alafu msichana akaanza kusema ati anampatia nyege bana.
Ah, ouch.
You do a head massage like this.
Yeah, daddy unaniweka nyege.
Yeah, stop it.
Unajua like ukishikwa hivi vizuri.
Wazee, lakini ati anampatia nyege. Yaani nakumbuka yani kitambo ati mzazi hata saa hii ati ukiongea ati hivyo sexually way ati mimi na mamangu ati niongee hivyo sexually way, hiyo ni kibare hiyo. Alafu sasa kuna unajua ile TikTok live ile walikuwa ni Kanyari na mtoto wake Sky. Lakini sasa venye walikuwa wanaongea yani hiyo maongezi yao yani ni kama ya lovers yani umeona? Ati anamuita my love, my darling, yani hata kama ni mtoto yani ame overdo. Just imagine, tebu angalia.
On the bed because I'm sleepy.
You are sleeping.
Mm-hmm.
Why are you sleeping right now? It's too early.
Why are you shouting?
I'm shouting because I love you, baby girl.
I love you too.
I love you too much. When are you coming back? I miss you, baby.
I don't know.
You don't know when you are coming back.
Probably this month.
Ndio nawaambia hii kitu hii, yani vile alikuwa anaongea ni kama yani mtu na spouse wake. Kuna msichana mwingine, yani unajua ile TikTok kuna zile zenye kuna video unaweza yani unaweza finya yani hiyo sound yani. So tebu angalieni video afu niwaambie.
Bed because I'm sleepy.
You are sleeping.
Mm-hmm.
Why are you sleeping right now? It's too early.
Why are you shouting?
I'm shouting because I love you, baby girl.
I love you too.
I love you too much. When are you coming back? I miss you, baby.
I don't know.
You don't know when you are coming back.
So unaona ni kama tu ni mtu na mpenzi wake venye wanaongea, umeona? Yani spouse yani, umeona? So apparently kuna huyu jamaa mwenye ile slogan yake ambayo anasemanga ni mbaya, unajua? Yule mwenye the inventor of the saying, ile jina ni mbaya, umeona? Najua jina mnaijua sana. So apparently amekaa moto akasema ati kuna siku moja alienda akahug babake, kenye kilichomtendekea. Ancestral wanajitaja wale wahenga hawaamini kabisa yani.
Nimeona pasta fulani anahug mtoi wake hadi unasema hii ni fatherly bond.
Ndani ni blood.
Nyewe ni noma. Sasa mi kuna makosa nilifanyanga stima ikipotea, nikahug budangu na kumbe pia alikuwa amehug maid.
Kwani sisi tunaishi na buda wa gani jo?
Ilikuwa ni mbaya mtu.
Ni mbaya.
Wow. Kenye niliona hata wahenga hawajaiamini mpaka wa leo.
Bulanda.
Ilikuwa ni vita, war proper, Ukraine na Russia. Mpaka wale watu waangalia nangi hivi. Ni mbaya.
Baradhuli.
Kwani nini hiyo mzazi wako alikufanyia? Yani amini babake yani alimfanyia mpaka yani ati wahenga hawaamini. So apparently Pastor Kanyari amekamata akasema hiyo ni fatherly love, umeona? Hiyo ni wana ati wana bond. Lakini unajua Kenyans being Kenyans hapo kwa comment section yani.
Watu waliongea vibaya sana, wanasema pastor anashikashika mtoto wake, na sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu anamshika wapi, sijui namshika. That's my kid, that's my girl. Ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa akiingia kwa nyumba karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini mimi and my daughter we are very friendly na tunapendana sana. That's why unaona mimi na msichana wangu tuko very free. Hata mtujuagi tunaambiagwa na watu sijui tulishikana aje, watu wana overthink. I don't know wana overthink kwa nini. Wanataka nianze kubehave kama baba wa I don't know aje.
Tukirudi hapo kwa Marion.
Sasa acheni nionyeshe hiyo comment section sasa. Kuna huyo hapa anasema have boundaries hata kama ni mtoto wako. That's an adolescent girl. Mwingine anasema unaweza kuwa unakadinya. Sisi kama Wakenya lazima tu overthink, lakini msioge pamoja. What? Na mbona hatuoni ukishikashika kale ka kijana? But that's a good point. Kuwa na heshima utakula mtoto. Wa? Wazee wa Kenya, wazee wa Kenya, Wakenya ni hatari. So apparently hiyo si scandal, yani hiyo is one of the scandal of Pastor Kanyari. So kuna hii pia scandal yake mpya ambayo imetokea ya Marion. Najua mnamjua huyo msichana. Nimeweka picha yake hapa, umeona? So huyu msichana kwenye hamjui, tebu angalieni video.
Sija steady.
Itabidi umetamsha hapa, naye tamsha bebole hapa, naye tamsha shizi na wewe Jenerali, umefly ukuja unitese,
Shida karibu. Gendo mwambie.
umefly ukuja unitese.
Richi, fanya hivi.
Richa wezani, Richa wezani,
Richi kwani inakuchia?
Richa wezani.
Sinajua sehemu imenipata, sio? Kama mjampata by sahi, forget about it. So apparently alienda kwa Pastor Kanyari. Pastor Kanyari akamuombea na akampatia 50,000.
Huyo mwanaume ndiye aone kama atapata kakitu. Yeye ni single mother of one. Mlikuwa mnataka afanye nini? Si saa ya kumpiga vita, ni saa ya kusimama na yeye.
And today, because you are my friend, nimekubariki na 50,000. Thank you so much. Thank you, my God. Wow. Wacha tumuombee. Father, in the mighty name.
Some that is a good thing. So kuna watu walikuwa wanaona wanasema, maybe it's a good thing, maybe Pastor Kanyari amechange, lakini wapi? Yuko vile vile tu. Sasa just imagine hapo kwa madhabahu akasema ati unajua Marion huyu msichana pia uanga anauza nyama, unajua ile nyama ni poko, yani pale pale internet, umeona pale kwa social media pale, sijui ni maybe ni OnlyFans hivi. So apparently Pastor Kanyari akasema ati niliona video zako zote ati, na akazirudia. Hapo unajua alisemaje? Aliona alisema ati alimuona akajibaka. Alikuwa na venye anajipaka, yani venye alikuwa anajibaka, yani unaona venye alikuwa anajishikashika, yani alikuwa ubayo video siwezi weka hapa, lakini unaona venye Pastor Kanyari venye alikuwa anasema.
Mimi video zako niliziona vizuri. Nikaona kila kitu in detail chenye ulikuwa unafanya. Lakini maana watu wanataka kumtroll saa yote kwa sababu ya videos ambazo zimeleak. Akiwa ameinua miguu juu. Hizo video hata mimi niliona. Na niliona zote. Kwanza zilikuwa natumiwa na watch, nafungua naangalia tu. I just take time, naangalia, naangalia, inaisha. Narudisha nyuma tena naangalia, naangalia, naangalia. Marion, mimi video zako niliziona vizuri. Nikaona kila kitu in detail chenye ulikuwa unafanya. Lakini hiyo ilikuwa 3 years ago. Today afanyi hivyo tena.
Lakini hata kama wewe ni mchungaji wa Mungu, ni nini hizo unaongea jamani? So yani watu wakaona sasa huyu hata huyu jamaa, lakini mbona hii kanisa yake, yani watu wanaangalia wanasema hii kanisa mbona bado watu wanaenda? And just imagine bado yani kuna Marion na Kanyari walikuwa kwa a TikTok live. Marion tena anaanza kumuita sijui daddy, umeona? Yani kama sponsor yake hivi, yani anamuita kama sponsor yake hivi.
Sister. Nitanunua. Daddy.
Eh?
Wamesema ninunue Dune.
Wamesema ununue? Ah. Waambiwe watume sasa.
Tumeni basi. Ni 310 pia. I'm a sister.
Ambiwa support, support my business.
Same support, support.
Umaskini ndio inasababisha mtu afanye vitu kwa zingine.
It's poverty. Poverty ndio inafanyanga watu wafanye vitu zingine.
Pia akampatanisha Sky na Marion, umeona? Sasa hiyo inamaanisha nini? Si inamaanisha ni kama anamtafutia mama, unajua venye mama wake Sky venye alidedi hivi ke. Manze.
Do you know her? Yesterday you asked me, now you don't want to do shopping for me of 100,000, and I saw you, you have given a lady 50,000.
Oh, yeah.
Now do you remember the lady?
Yeah, I remember.
This is the one.
And nice to meet you. Yeah.
Amen. Sasa, I think that's...
Apparently mnaona kama ati atasimama hapo, lakini wapi? Guess what he did? Alienda akamweka Marion as one of his pastors. Eti Marion yeye ndo pastor sasa.
And from today you are our pastor here. Wewe ndio utakuwa unatuhubiria.
Asante.
You give us the word. Wangapi mko tayari kuhubiriwa na our new pastor here? Thank you. This is our new
What? Like mazee unaangalia watu mpaka unashangaa. Mazee huyu msichana poko. Poko kabisa wewe ati una pastor anajiuza yani kabisa yani kwa internet yani afu unamuita pastor. So apparently pia ana yani mpaka ana sanctify watu yani umeona anapaka ile mafuta yani. Manze, this is just so sad manze. Alafu unaona the majority of the people ni nani? Ni the elderly women.
Most of them hata ni wanawake. Juu hata sijaona wanaume wengi hapo. Yani sometimes najiuliza like wewe huwezi ona yani vitu ambazo zinafanyika. Tena kuna siku Pastor Kanyari alikuja akaeka mwanamke hapo anatingisha, yani ati tena anaangalia mazao pastor yani. So guys, tumefika mwisho. Please kama huja subscribe, subscribe. Na pia tutaonana on my next channel. So yeah, on my next video. So peace out.